Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya 27. Safari yetu imekuwa ndefu, lakini tulikotoka ni mbali na tunakoenda ni karibu. Haleluya. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya upendeleo hii, lakini pia ninamshukuru Baba. Baba, umebarikiwa. Asante kwa upendo wako na kwa kuniona mtoto wako. Ninambariki Mungu wangu na kumtukuza kwa ajili yako Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka 17:11. Kitabu cha Kutoka 17 kinasema, ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Mstari wa 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Haleluya. Kwa hiyo mistari tu mifupi, we can say Musa ni kuhani, alafu wana wa Israeli ni watendakazi. Musa ni kuhani, alafu Haruni na Huri ni watendakazi. Haleluya. Unaona maandiko yanapotuambia ya kwamba ikawa, mstari wa 11, turudi kidogo mtumishi. Ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Huyu ni kuhani. Aliponyanyua mkono wake kwenye hiyo vita Israeli walishinda. Huyu ni nani? Ni kuhani. Mstari wa 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Kumbe kuna wakati kuhani anapata uzito. Nasema kuna wakati kuhani anachoka. Kuna wakati kuhani analemewa. Sasa ili asilemewe, kuna watu wanaitwa, basi wakaweka jiwe, wakaliweka chini, chini yake akalikalia. Nukta. Waliweka jiwe alafu chini yake akalikalia. Bado pamoja aliwekewa jiwe Musa, bado kulikuwa na uzito. Haleluya, watumishi wa Mungu. Akatokea watu wanaitwa Haruni na Huri, wakaitegemeza mikono yake. Haruni na Huri ndo tunasema watendakazi. Na ndio maana tukasema tuna umuhimu mkubwa wa kuombea watendakazi. Kama Musa angechoka, hana mtu wa kumtegemeza, akashusha mikono, Wanaisraeli wangepigwa. Wana wa Israeli ni nani? Wana wa Israeli ni sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli ni sisi. Kama hakutakuwa na watu wa kumtegemeza kuhani, alafu kuhani akachoka akashusha mikono, ujue utakayepigwa ni wewe. Haleluya. Ujue utakayepigwa ni wewe. Na ndio maana tunasema kuna umuhimu mkubwa sana kuwaombea hawa Haruni na Huri. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuombea watendakazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Kumbe kuhani anaweza asichoke akipata watendakazi wa kumtegemeza. Kuhani anaweza akasimama kwenye zamu yake kisawasawa akipata watendakazi sahihi wa kumtegemeza. Haleluya. Na sisi pia kama washirika hatutapigwa kwenye vita zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapompelekea kuhani changamoto zako akuombee, unaweza usiende kwa watendakazi ukampelekea kuhani akuombee. Just imagine, tupo kanisani watu kama 200, kila mtu akampelekea changamoto yake, mchungaji amwombee, si ndio? Ninaposema kuhani ninamaanisha mchungaji. Haleluya. Mchungaji amwombee. Sasa huyu mchungaji ni lazima atalemewa. Unajua, katika kitu ambacho nilijifunza ni hiki: unapompelekea mtumishi wa Mungu changamoto yako akuombee, kuna ile vita inatoka kwako inahamia kwake. Hicho kitu nilijifunza. Unapoenda unataka ndoa, ndoa yako imezuiliwa na mashangazi zako kwa sababu ya mambo yao, labda maroho ya familia. Unapomwombea, anapokuombea, zile vita zinahamia kwake. Sijui unanielewa? Sasa kama vita zinahamia kwake, just imagine watu 200. Katika kitu pia ambacho nimejifunza, shetani hakatagi tamaa. Kama wewe unakata tamaa ni wewe, lakini shetani hakati tamaa. Sasa Wewe unaweza kupeleka changamoto yako kwa kuhani, kuhani akakuombea. Alafu kwa sababu shetani hakati tamaa, ile vita anaihamishia kwa yule ambaye amesababisha wewe upate ndoa. Yaani wakati wewe una celebrate kwamba nimepata mume, nimepata mke, wakati wewe una celebrate nimepata biashara kubwa, ujue hiyo vita imehamia kwa kuhani. Kama kuhani hatasimama akachoka na yeye hatopata hata watu wa kumtegemeza, ujue hiyo vita wakati mwingine inaweza ikakurudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja kupigwa ikawa mara mbili zaidi, kwa sababu huo ushindi unaenda kwa shetani, na shetani ushindi wake anataka uwe mkubwa. Bwana Yesu atuhurumie. Na ndio maana tunasema ya kwamba we need to pray kwa ajili ya watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa kwamba ni muhimu sana kuombea watendakazi? Kwa sababu sio kwa sababu ya kwamba unamwombea umnufaishe, hapana. Unamwombea kwa ajili yako. Ujue kwamba huyu ni mtendakazi pamoja na kuhani. Haleluya. Hafanyi kazi nje tofauti na kuhani, pamoja na kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Haleluya. Unaona hao ambao walifanya vizuri, huyu mtendakazi alipewa talanta 5, huyu mtumwa alipewa talanta 5 na akazifanyia kazi, zikazaa zingine 5. Alivyokuja bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na ni mwaminifu. Kumbe kukiwa na mtendakazi ambaye anafanya kazi yake kwa uaminifu na ikazaa, kwanza sifa ya kwanza anaitwa mwema na anaitwa mwaminifu. Haleluya. Unakuwa mwema na unakuwa mwaminifu. Lakini pia anapata thawabu, unawekwa juu ya mengi. Bwana anamwambia nitakuweka juu ya mengi. Kuna kuinuliwa ukiwa mwaminifu katika kufanya hiyo kazi. Haleluya. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Haya yote anayapata mtumwa ambaye, mtendakazi ambaye ni mwaminifu katika kazi yake. Unapopewa kitu, unapopewa neema, talanta na Mungu, ni lazima uifanyie kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uitendee kazi, kwa sababu unapoitendea kazi si inazaa. Ikizaa, matokeo yake ni kwamba wewe unakuwa ni mwema na mwaminifu, alafu unainuliwa juu. Haleluya. Sasa tuende kwa yule mtumwa ambaye yeye alipewa talanta afu akaizika. Mstari wa 26. Turudi mstari wa 25. Ule uliotoka 24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Ukisoma mstari unagundua kuwa kuna baadhi ya watendakazi kwenye makanisa wanakuwa wanahisi unapofanya kazi yako katika uheredi, katika uaminifu, unapofanya kazi yako kwa juhudi, mtu anahisi kuwa anamnufaisha mchungaji. Haleluya. Huyu mtumwa anasema, ninalitambua kuwa wewe huyu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Alijua kwamba huyo bwana yake akija, sikashaifanyia kazi ya talanta yake moja. Kwa hiyo bwana yake akija ataichukua, akishazikusanya zikiwa nyingi atazichukua. Kumbe sio. Tuliposoma mstari wa nyuma ile wa talanta 5, aliambiwaje? Aliongezewa, alafu akaambia mwema na mwaminifu, alafu akapandishwa tena na juu. Haleluya. Lakini huyu ni wale watendakazi ambao yani ni wavivu, au anahisi kwamba moyoni mwake anahisi kwamba nikifanya nitamnufaisha mchungaji, nikisimama kuomba huduma ikakua, sio huduma yangu, mbona sifa ni kwa mchungaji. Nikisimama sijui mwinjilisti nikaanza kuleta watu kwa Yesu, mbona kanisa sio la kwangu, hiyo ni kazi ya mchungaji. Wakati fulani nilipokuwa niko Zanzibar, kuna siku washirika waligoma kuja kufanya usafi karibia wote. Nikamuuliza mtu mmoja, mbona watu waje kufanya usafi asubuhi? Kwanza mchungaji akaja ibada, mchungaji akaja akakuta kanisa safi, kasheshe likawa kwa watenda kazi. Oh. Yaani simu zikapigwa, tukawa tunapokewa sana. Nikamuuliza mtu mmoja, kwa nini wewe hujaenda kufanya kazi? Akaniambia, kwani kanisa la kwangu? Kanisa la mchungaji na mama mchungaji. Yaani hiyo ikabidi tu niinuke mwenyewe nikafanya usafi. Jibu limejitosheleza, kweli kanisa sio la kwake na yeye anapita. Sasa huyo ndo mtendakazi ambaye tunasema ni mjinga, yaani ni mpumbavu.
Ni yule ambaye ndani yake anahisi nikifanya kwa bidii na juhudi nitamnufaisha mchungaji, mbona sio la kwangu? Nikienda kufanya uinjilisti nikaita watu kanisani, sio wa kwangu, sifa kwa mchungaji Kabelege. Nikiomba watu sio wakafanikiwa, watu wakajaa, huduma zikaongezeka, mbona sio kanisa langu? Mimi nikipata la kwangu labda ndo nitajituma. Nikijituma sijui nikaanza kukaribisha wageni vizuri kanisani, mimi ni shemasi, mbona sio kanisa kwangu? Hata kama nisipowakaribisha, yote hayo ni mwenyewe mchungaji na mchungaji waje wafanye hiyo kazi. Mwingine anahisi ndani yake hata nisipoomba mchungaji ataomba, hata nisipohubiria mchungaji atafanya. Yaani ndani yake kuna uzito fulani ya kwamba nisipofanya najua tu mchungaji atafanya. Sasa tunaenda sisi kuomba ya kwamba Mungu atupe watendakazi ambao watajituma wenyewe kwa mioyo yao. Haleluya. Watafanya kazi kwa mioyo, yani wakimtazama Mungu, kwa sababu kama wewe mtendakazi utafanya kazi kwa juhudi, ujue kwamba hautamnufaisha mchungaji. Na ndio maana tulisoma kwa yule aliyepewa talanta 5. Kwani pale yule bwana amepata nini? Huyo bwana alivyokuja na akamwambia, bwana ulinipa talanta 5, nimezifanyia kazi zimeongezeka zingine 5. Yule bwana alifaidika na nini? Hakufaidika na chochote. So mtendakazi anapojituma kwenye kanisa, yeye mwenyewe binafsi kwanza ndo ananufaika, kwa sababu ataongezewa, lakini pia atapandishwa, yani neema juu ya neema zitaongezeka. Sasa na sisi tunataka tuombe watendakazi wa kanisa hili, watendakazi wanaokuja, yani Mungu awape mioyo ya kujituma, wajitume kutoka ndani. Asijiulize, asitegemee kwamba nisipofanya fulani atafanya. Hapana. Kila mtu, kila mtendakazi asimame kwenye nafasi yake, ajione kwamba niko peke yangu, hamna mwingine, kwamba nisipofanya mimi mwingine, hapana. Ajione kwamba mimi niko mimi, yani mimi kama ni shemasi niko peke yangu, nisipofanya mimi hakuna wa kufanya. Huyo ndio mtendakazi ambaye tunamuhitaji, ambaye ataambiwa mtumwa mwema mwaminifu. Huyo ndio mtendakazi ambaye tunamuomba kwenye kanisa letu. Haleluya. Yule ambaye ataambiwa kwamba mtumwa mwema mwaminifu, huyo ndio tunayemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 26, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunakataa roho ya ulegevu kwa watendakazi wa kanisa hili. Tunakataa roho ya kuwa wabaya kwa watendakazi wa kanisa hili. Tunakataa roho ya ulegevu kwa watendakazi wa kanisa hili. Dakika 2, hebu omba. Mwambie Bwana, ninakataa, ninakataa, ninakataa hiyo roho kwa watendakazi. Ninakataa hiyo roho kwa waombaji. Ninakataa hiyo roho, ninakataa. Ninakataa hiyo roho, ninakataa. Ramo sherebosia, rikokuria masianta, sheribo siana nama, rasika payanta, sherima siana na makuya, shento sia bababayanta, riska payanta, shenenobobosia, riko papasianto, rimo sherero. Bwana Yesu asifiwe. Natamani Mungu akujaze hasira ya kuombea hao watendakazi. Kupitia hao watendakazi kuna kitu Mungu atafungua kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kupitia hao watendakazi kuna kitu Mungu atafungua kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Huwa ninasema hivi, na Jumamosi kwenye zoni nilikuwa ninawaambia nikasema watendakazi kanisani, sisi kanisa zima ni watendakazi wote. Na ndio maana tuliposoma kwenye habari ya Musa tukaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wanapigana. Wale walikuwa wanapigana wote watenda kazi. Sio Haruni na Huri peke yake ni watenda kazi, hapana. Watu waliokuwa vitani ni watenda kazi. So hata sisi wote hapa kanisani ni watenda kazi. Lakini sasa wote tuwe mashemasi sasa. Nani mshirika? Wote tuwe sijui tu, wote wainjilisti. Nani atatusikiliza? Nani atakuwa mpole? Maana injilisti ni wakali. Wote tu hatuwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo waliochaguliwa ni viwakilishi tu, lakini wote binafsi yako, hata ukijiona kuwa huna wewe ni kuja kanisani na kutoka, jihesabie kwamba wewe ni mtendakazi. Haleluya. Na ndio maana anasema make sure moyo wako unapata uzito wa kuombea hao watendakazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kwa huyo mpumbavu, hatutakuwa mbaya na mlegevu. Ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Mstari wa 27. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida. Haleluya. Hii ombi la kwanza tutaomba Mungu ainue watendakazi watakaotenda kwa hiari na kwa kujitolea. Kama unaandika, andika ombi la kwanza, Mungu ainue watendakazi watakaojitenda kazi kwa hiari na kwa kujitolea. Ndio tukasoma hayo maandiko kwenye hiyo Mathayo, tumeona wale waliojitolea walipopandishwa Mungu alivyowapa neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Timotheo wa pili 4 mstari wa pili. Timotheo wa pili mstari wa 4 unasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Haleluya. Ombi letu la pili, Mungu ainue na kuleta watendakazi wenye moto wa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watakuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, ambao watakuwa na hiyo neema ya kukaripia kwenye sehemu ambao sio. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ya watu ambao wanaweza au wanaweza kuwa na nguvu kubwa ya kutawanya kanisa ni watendakazi. Haleluya. Kwa sababu kuna mtumishi mmoja wa Mungu nilikuwa naongea naye, nikamwambia, yani wewe unajiona ni mtendakazi, lakini kuna watu wako nyuma yako. Yani kuna watu wapo kanisani kwa sababu wewe upo. Kuna watu wapo kanisani kwa sababu ya huduma yako. Wakikuona wanafurahia huduma yako. Kwa hiyo ujijue unapokuwa kanisani una kundi nyuma la watu. Na ndio maana nasema moja ya watu ambao wanaweza wakatawanya kanisa ni watendakazi. Unasikia makanisa yametawanyika, sijui mzee wa kanisa kaondoka, kaondoka na baadhi ya washirika. Sijui mchungaji msaidizi kaondoka, kaondoka na baadhi ya watu. Hao wote tunawaita ni watendakazi. Na sisi tunataka tupate watendakazi ambao watakuwa na hiyo neema, watakuwa wako tayari wakati unaofaa wasiofaa, watakaoweza kukaripia na kukemea. Sio watendakazi ambao wanakuwa wanachekea chekea tu vitu. Yaani unajua watendakazi wanajua mambo mengi sana. Mimi kitu nimekigundua. Lakini mtu kumfuata mtu kumwambia bwana hapa unakosea, yani anaona ngumu mpaka mchungaji aseme. Au anaweza kuwa anahisi kwamba nikimwambia ataondoka kanisani au itakuwaje. Angalia, Mungu akikupa neema ya kuwa mtendakazi, wewe unatenda kazi sawa na kuhani. Neno lako litakalo ukishaekewa mikono au ukapewa kibali cha kwamba wewe ni mtendakazi mahali hapa, neno lako litakalotoka kwenye kinywa chako tayari Mungu ameshaliweka muhuri na limekubalika, kwa sababu wewe ni mtendakazi. Kama utakuwa unachekea, maovu yanaingia kanisani, mabaya yanaingia kanisani. Unasikia kuna kikundi cha watu, labda watu sijui unakuta ni wambea, wasengenyaji, na wewe ni mtendakazi humo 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 ndani kwenye hao wasengenyaji, au ni rafiki yako unajijua kabisa huyu ni rafiki yangu ni msengenyaji, lakini yeye sio mtendakazi, unamchekea kwa sababu unajua huyu ni rafiki yangu. Unaingiza maovu, roho ya tofauti unaiingiza kanisani. Hawezi kukaripia wala kukemea. Watendakazi wa namna hiyo kanisani kwetu hatuwahitaji. Haleluya. Kweli kabisa hatuwahitaji. Kwa sababu nilipokuwa Roma nilikuwa nasikia ule wimbo unaimba, mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu amekata. Sasa wewe kama mtendakazi unasimama kwa niaba ya mchungaji. Ndio maana tuliposoma mwanzoni tukamuona Haruni na Huri wanamsaidia kumtegemeza mchungaji. Ina maana wewe kumsaidia kwako, ukiona kuna ovu linaingia, unalikemea, unaliondoa. Ukiona kuna ujinga unaingia kanisani, unaufuta, unauondoa. Ukiona kuna mtu haeleweki tu kanisani, sio mpaka mchungaji aseme, unakaa naye chini unamwambia Bwana, sisi hatuendagi hivi hapa kanisani kwetu. Si wenzako tunaendaga hivi. Sisi wenzako hatunaga tabia ya kwamba unaenda huko nje, kwa sababu je, nikwambie watenda kazi wanapopewa nafasi. Kwa mfano, mama jana alisimama hapa kuombea kwa ajili ya ndoa. Anaombea ndoa alafu anajua kuna binti yake au kijana wake yuko huko nje anahangaika, yani ni mshirika, lakini leo unasikia yupo na mwanamke huyu, au yupo na mwanaume huyu, au yupo na mwanaume huyu, and then yuko hapa serious anaombea ndoa. Na ndoa tunazoziomba hapa ni ndoa takatifu. Hatuombi ndoa za sogea tuishi. Tunaombea ndoa takatifu, yani ndoa za madhabahuni. Hizo ndo ndoa tunaomba. Sasa kama mtendakazi wa namna hiyo atapewa nafasi ya kusimama, hahudumu labda kwenye hiyo sehemu, alafu anaona tu kuna vitu vinaingia na anavichekea, labda hakemei, hakaripii, hatuhitaji.
Watu wa namna hiyo ambaye yeye hajui kuonya. Sisi hatumhitaji mtu wa namna hiyo ambaye yeye hana uvumilivu. Kwa kweli sisi hatumhitaji mtu wa namna hiyo ambaye yeye hana mafundisho. Huyo mtendakazi wa namna hiyo hatumhitaji. Sio tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu kuomba aachilie watendakazi ambao watakuwa na hizo neema. Kama wapo kanisani, Mungu aachilie hizo neema. Roho ya hofu hofu, kuogopa mtu, eti mtu amefanya mambo ya ajabu unamwogopa ogopa, unamwambia mimi nasemaga kuna huruma zingine ni huruma za kishetani. Yaani ni huruma lakini ni za kishetani. Kwa sababu kumhurumia mtu ambaye anakuwa anafanya mambo ya ajabu na yupo kanisani alafu unamhurumia, hiyo ni huruma za kishetani. Eti nikimwambia ataondoka, aende, kwa sababu atakuwa sio kondoo mahali hapa. Haleluya. Ila ni lazima umwambie na ni lazima umuonye. Kama unaona mtu anaenda njia ambayo sio, kama we ni mtendakazi, una uko mahali hapa, usikie hii sauti. Hii ni sauti ya Bwana, sio ya Abigaili. Kama mtu anakuwa anaenda tofauti na yale ambayo yako mahali hapa, ambayo anatakiwa kufanyika mahali hapa, ambayo kuhani anataka wote tuyafanye, lazima akae, umkalishe chini, umkanye kwa upendo tu. Na wewe kama ni mtendakazi, Mungu ameshaachilia ndani yako neema ya kukanya. Hizi neema ziko hapa, Mungu ameziachilia. Ila ni wewe tu una roho ya ubishi na kung'ang'ana tu na huruma za kishetani ndo zinakufanya usisimame kwenye nafasi yako. Kwa hiyo sisi tunapoenda kuomba, tunaomba watendakazi wasimame kwenye nafasi zao. Haleluya. Na Mungu aachilie ndani yao hizo neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini ombi la tatu tutaomba, Baba, tupake mafuta watendakazi wote. Tutaomba Mungu atupake mafuta watendakazi wote waliotuitwa kwenye utumishi wa hema hili, tutumike kwa ufanisi. Haleluya. Wakati nimepewa fursa hii ya kuhudumu hii siku, nikaambiwa niombee kwa hili jambo, nilienda mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati naomba hii siku, mimi nilikuwa najiombea tu mimi mwenyewe, Baba nipake mafuta, Baba nipake mafuta. Lakini nikiomba naona kama naongea. Unajua kuna maombi unaomba unaona unaongea peke yako. Yaani hakuna mtu anayekusikia, hata Mungu akusikia, unaongea tu mwenyewe. Naomba, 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 mafuta yenyewe sipakwe. Naomba, naomba, naomba. Kweli niliomba muda mrefu, lakini baadaye nikasukumwa, yani nikafunuliwa kuombea watendakazi wote. Kweli niliwaombea na kila mmoja kwenye nafasi yake. Ila wakati naomba kuna kitu Mungu alinionyesha. Niliona kanisani karibia watu wote ni wajawazito. Wote, nikisema wote hadi wanaume. Nikaona wote ni wajawazito. Wengi sana. I don't mean sio wote, lakini a lot of walikuwa ni wajawazito. Sasa nikaanza kushangaa kwa nini watu ni wajawazito kanisa zima. Wakati naendelea kuendelea kuomba, ninazama mbingu ile nyingine, ninazama nijue kwa nini hao watu ni wajawazito na mimi ninaombea watendakazi. Nikaona tena baba amekusanya watoto wengi wachanga wanalia, mwingine analia, mwingine amejinyea, mwingine amejikojolea, baba anahangaika, huyu amsafishe, huyu sijui ambadilishe. Yaani vitoto vingi vinalia, wengine vinalia, mwingine kalala, sasa mbembeleze huyu anayelia ili asimwamshe aliyelala, mwingine sijui kafanyeje. Sasa nikaanza kushangaa hiki ni kitu gani? Wakati naendelea kumuomba kuomba nikamwambia Mungu anifunulie. Nilipofunuliwa ni kwamba zile ujauzito ni huduma. Ndio hii tunasema watendakazi. Yaani watu wengi wana huduma. Alafu mwenye kazi ya kulea hizo huduma ni baba. Yaani wewe utakapojifungua huduma yako kwa wakati wako, mwenye kazi ya kukulelea hiyo huduma yako ni kuhani. Sasa wakati pia naendelea kutafakari kwa habari hiyo, nikaona sasa kuna watu ambao walikuwa washajifungua muda mrefu, alafu watoto wao wameshakuwa wakubwa. Yaani watoto ambao unaweza ukamwambia nenda kakae kule akakaa. Hao watu wakaja sasa kumsaidia baba, kwa sababu baba alikuwa anahangaika, yani hapa hapa tena kwenye zulia, yani vitoto vinalia vingi vingi, amevikumbatia vingi sana. Kwa hiyo kuna huduma ambazo zina, na hachoki, anaendelea tu kuhangaika na hao watoto. Mimi nikawa najiuliza, baba siawache hao watoto au watoto waende kwa wazazi wao. Lakini nilipokuja kufunuliwa kwamba wale watoto ni huduma ambazo watu watazizaa mahali hapa, ambazo anayetakiwa kuzilea ni kuhani wa mahali hapa. Haleluya. Ila pia anahitaji watendakazi Wa kumsaidia kulea hizo huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba anahitaji watendakazi wa kumsaidia kulea hizo huduma. Watendakazi unaweza usilee kwa complete. Unaweza ukafanya tu kwa nafasi. Ukamsaidia pale nilivyokuwa naona anahangaika na watoto. Ukamchukua mtoto ukamsaidia kumsogezea, au ukamsaidia kusafisha. Mtoto amejisaidia kumsafisha. Ndio hii inasema kukaripia, kukemea, kuonya. Mtoto anapojiharibia kumsafisha, ndio hii ambayo tunasema. So wakati naombea na ili andiko nimepewa, yani nikawa nasoma naona haliendi na wingu haliendi, ila wakati Mungu amenifunulia nikaja kufunuliwa hivyo na kusoma na ili andiko, ndio hivi hiki kitu ambacho tunasema. Nasema kwa wote hapa tuna huduma. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu aliniambia. Hizo huduma kuna wakati zitakuja kuzaliwa. Na zinaweza zikazaliwa kwa wakati, yani kwa wakati mmoja au kwa muda mfupi zikazaliwa huduma nyingi. Zikajikuta kama baba analemewa na hizo huduma. Tunahitaji watendakazi ambao ni imara, ambao wanaweza wakaonya, ambao wana uvumilivu. Unapoambiwa msafishe mtoto amejisaidia, wewe uwe mvumilivu. Hamna kumsafisha mtoto huku umefanya hivi, unageuka hivi. Unaua huduma. Hapo huduma unaiua. Unamsafisha, unamwangalia, unamsafisha, unamsafisha, unaendelea, unambembeleza, una maziwa unampa, unaendelea kuwa naye. Sijui amekucheulia. Hamna kusema nibadilishe nguo, kaa nayo, baki na macheuzi hivyo hivyo. Kwa sababu just imagine, mimi nilikuwa nafikiria. Nikasema sasa baba hao watoto wote, yani wote wakimnyea sasa. Yani huyu sasa atakuwaje? Yaani nikawa najiuliza huyu ni baba, mbona sasa wote hao wakimcheulia, huyu akamtapikia, huyu baba atakuwa kwenye hali gani? Anaweza sifafu akachoka. Yaani anachoka. Sasa ili asichoke, ndio hivyo tunahitaji watendakazi. Mtendakazi ambaye atakuwa mvumilivu. Tunaposema mvumilivu, utamwambia mtu kitu atakujibu vibaya. Uwe na moyo wa uvumilivu, ujue kwamba yule ni mtoto, anachokujibu hakielewi. Hata kama utajibiwa na mtu ambaye unakuta ni mkubwa zaidi yako, bado kwenye ufahamu au kwenye ulimwengu wa roho bado ni mtoto. Wewe ukiwa ni mtendakazi, unafanya kazi pamoja na baba, inamaanisha you are matured. Kwa hiyo unahitaji kutembea na hiyo neema ambayo baba yuko nayo. Haleluya. Utakapopata mtoto ambaye amekuchaulia au amekufanyeje, amekunyea, unambembeleza, analia, hasikii, usimpige kofi. Ukimpiga kofi mtoto anaweza akazimia, akaumwa, ukampoteza. Mbembeleze. Hii mtoto nyamaza, nyamaza mwanangu, nyamaza. Kwenye kubembeleza sasa ndo kuna kutia moyo. Amekuja, umemwambia bwana nenda kaombe, amerudi. Mimi mbona mambo hayajakuwa? Mbembeleze, usimchoke. Mwambembeleze, mwambie kuna siku tu Mungu atakufanyia, kuna siku tu. Hao ndo watenda kazi ambao tunawahitaji kanisani kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ombi letu la mwisho ndio hilo ambalo tutaomba Mungu apake mafuta watendakazi wote wa mahali hapa. Lakini Mungu atuletee watendakazi wengine zaidi. Haleluya. Wini, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni mtendakazi pamoja na kuhani wa mahali hapa. Wewe ni mtendakazi, bado wewe ni mjamzito, utajifungua tu. Kwa hiyo tunaposema muombee mtendakazi, ujue kuna siku na wewe utakuwa mtendakazi, alafu utahitaji kuwaombea wengine ambao wanakuja zaidi. Kwa hiyo sasa hivi, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa kwanza? Si tumeelewana hapo kwenye habari ya watendakazi? Haleluya. Watendakazi, Bwana Yesu asifiwe. Si tunyooshe mikono hivi watendakazi. Tuko tayari kusafisha vinyesi vya watoto. Tuko tayari kukemea. Tuko tayari kukaripia. Mimi nikikukuta mtendakazi unacheka cheka na mtu ambaye unaona anafanya maovu, wewe pamoja na huyo anayefanya maovu wote mtaondoka kanisani. Mimi nitajua namna tu ya kuongea na baba. Taambia baba wape excuse kwanza wakapumzike. Mtendakazi pamoja na mshirika wake wote waende. Mambo ya kuchekea chekea hamna, tumeambiwa tukemee, alafu tukaripie, alafu tuonye. Lakini pia tuwe wavumilivu. Ukimuonya akirudia vumilia, muonye tena. Ukimuonya akirudia vumilia. Ndio yule mtoto ambaye alikuwa anakunya, akinya analia, unambembeleza elewi, usimpige kofi utampoteza. Haleluya. Watendakazi tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Mwinjilisti Pascali tumeelewana hapo? Mlee wale au vijana wale. Haleluya, Mwinjilisti Irene. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame twende mbele za Mwenyezi Mungu.
Thank you, Jesus. Yes. Kama ungehesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama ungehesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama ungehesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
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 Tunaomba watendakazi.
Tunaomba watendakazi.
Tunaomba watendakazi waliokuwa na moyo wa utayari.
Tunaomba watendakazi waliokuwa na moyo wa utayari.
Tuinulie watendakazi waliokuwa na moyo wa utayari.
Tuinulie watendakazi waliokuwa na moyo wa utayari.
Tuletee watendakazi waliokuwa na moyo wa utayari.
Waliokuwa na moyo wa utayari.
Moyo wa utayari kwa kuomba, moyo wa utayari kwa waimbaji, moyo wa utayari kwa mashemasi, moyo wa utayari kwa wainjilisti, moyo wa utayari kwa wahubiri. Mwambie Bwana tunaomba, Baba tunaomba, Baba tunaomba, Baba tunaomba, Baba tunaomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba tunaomba. Baba tunaomba. Baba tunaomba.
Hebu nena mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana tunaomba uinue watendakazi kanisani, tuinulie watendakazi Bwana, tuinulie Haruni na Huri kanisani, tuinulie watendakazi Jehova. Omba, omba, mwambie Bwana tunahitaji watendakazi Jehova, tunahitaji watendakazi pamoja na kuhani wetu, tunahitaji watendakazi pamoja na kuhani wetu. Rasherebosiana mama lisko pakuria mayanto mashenenaya masia maina marimo kurianta sherebosia na mayanta makuya lakota yanta siana ndaya. Baba, hao watendakazi Yesu, hao watendakazi katika jina la Yesu, hao watendakazi Bwana, hao watendakazi Mfalme, hao Haruni na Huri Baba tunawaita kanisani kwetu, hao Haruni na Huri, Sheribo sianto makuya riska payanta senedaya masia manto makuya rabo sianto makurianta sherebobo siana naya riko kuya masianta sherebo siana mamaya. Unaweza kuombea hata watendakazi ambao wapo kanisani, unayemtaja kwa jina unamwombea, unaambia Bwana ninaombea mashemasi wote wa kanisa hili, Yesu, wenye moyo wa kujitoa, watakaofanya katika moyo wa utayari, wale ambao watakuwa wako tayari kufanya kazi yako, wale watendakazi wale ambao wako tayari kuitenda kazi yako, wale ambao hatakuwa na kiburi, watakapoambiwa watafanya, wale ambao watakuwa sio mpaka watumwe, wale watakapoambiwa tu wataenda, wale mashemasi wenye moyo wa ukarimu, watakaokaribisha wageni katika moyo wa ukarimu, wale Mashemasi wasiokuwa na roho za visilani, watakuwa na moyo wa ukarimu. Wale mashemasi watakuwa na moyo wa upendo, kuwakaribisha watu kwa upendo, kuwahudumia watu kwa upendo. Bwana, hao ndio tunawaita wale wainjilisti Bwana, wale wainjilisti Mfalme, Rasta Payanta Sheribosiana Naya, watakaolitangaza neno lako, watakaoleta watu kwako Bwana, wale tunawaita kanisani, wale tunawaita kanisani. Ribosiana ariko kulianta amashene na masia raska papayanta sherebosiana riko kulianta. Ninakwambia kwamba unapomwombea mtendakazi kuna kitu Mungu anakifungua ndani yako. Kama ni huduma na wewe Mungu anaiachilia ndani yako. Usichoke wewe, usiwe na mzigo wa kumwombea kila mtendakazi. Wewe muombee tu, kila unapomwombea, kila unapomtaja, Mungu anaachilia neema ndani yako. Umeona katika wale watumwa, wale waliopewa talanta, yule aliyepewa talanta 5 alipotuifanyia kazi akaongezea nyingine, alafu akapandisha, alafu furaha ya Bwana ikainuka ndani yake. Na wewe unapoenda mbele za Mungu, unapomtaja huyo mtendakazi, unapomwombea kwa moyo wako, Mungu kuna kitu anaachilia ndani yako. Wewe muombee, usichoke, muombee, wewe muombee, muombee, wewe muombee. Rakapanta Sherimo siana naye ribo siana masiata riko kuya masia rababa rababa siata kuya rababa siana na masia. Bwana, tunaenda kwenye kanisa letu ili la utimilifu wa Kristo, ili litimilike. Ili kanisa linahitaji watendakazi ambao watakuwa tayari kuifanya hiyo kazi. Linahitaji watendakazi ili kanisa litimilike, ili tuite utimilifu wa Kristo. Inahitaji watendakazi waliokuwa tayari, waliokuwa tayari, waliokuwa tayari. Sio mtendakazi mlegevu, sio mtendakazi mlegevu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunahitaji mtendakazi ambaye Bwana atakuwa sawa, atakuwa sawa, atakuwa sawa. Sheribobokuya ramosiata rakokuyata sherebobosia yanamala yanamala siana mama yentomasia rikokuya yanababasia yanawashenena yantoribosiana rikokuyata sheribobosia mayata makuya maishenenaya maskopapa ribobosia ramayata sherebobosia rikokuya rima masianta sherebobosiana mama rikokuya mayata ribosiakata riko kuya mama. Bwana, tunaombea hao watendakazi hao, hao watendakazi hao, hao watendakazi Yesu, hao watendakazi Bwana Yesu tunawaombea katika jina la Yesu. Unapomwombea mtumishi huyo, unapomwombea mtendakazi huyo, ukiweza kwa nafasi yako unaweza wataja hata majina, ukiweza unaweza wataja hata majina, ukiweza. Usiwaombee kwa jumuiya, usiwaombee kwa ujumla, hapana. Wewe mguse kila mmoja, mguse kila mmoja kwa kumtaja jina. Amasiana wakuya amasherera baba ariko payanta amashenenasia rasikapa roko kuyanta sherimo sianta rababa sianana yemosherera baba sianto makuya. Baba, namleta mikononi mwako mtumishi wa Mungu Irene Katemi, ninamwombea mwinjilisti huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moyo wa kukemea, ramasherea, kuonya, kuvumilia. Yesu, Yesu, ninamwombea Bwana kujituma zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo, kujituma zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya juhudi katika kujishughulisha kwa mambo yako Bwana, katika kusaidia katika kanisa la utimilifu wa Kristo, ili Kristo atimilike. Tunahitaji huduma yake hapa kanisani ili Kristo atimilike. Tunahitaji kujituma kwake katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea nabii wa kanisa hili Pius Melkizedeki. Yesu, ninamwombea katika jina la Yesu. Baba, ukamguse kwa jina la Yesu. Roho hiyo ya kujituma zaidi, roho ya kujituma wakati unaofaa na wakati usiofaa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ramasiata sherebabasia rapakuyata shenelebaba erebasia mama emobasia na baba kuliamasiata sherebabasia. Yesu, unamgusa, unamgusa, unamgusa Pius, unamgusa popote alipo. Yesu, unampa moyo wa kujituma zaidi, moyo wa kujituma zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaombea kwa jina la Yesu Kristo. Sherimo siata riwo kuya masiata shenele baba rababa siata reko kuya rabashenenaya sia mayata reko siata. Mwenyekiti wa wanawake Baba, ninamwombea Mama Mchungaji huyu Yesu kampe neema ya kuendelea kutumika, akaenda akakaripie anapoona mambo hayaendi. Yesu mpe neema ya kukaripia. Robosianta rekokuya masiananaya mashento rabasia yena mama entoribobo siana na mama rakokuya raskataya shenena baba rabosiana rekokuyata sherimosia rabosiata rikokuya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hao watendakazi ni watu muhimu sana kwenye kanisa letu, tuwaombee, tuwaombee. Rimosiata Sherima mamayana rimosiata babakuya reboshenenasia rakakurianta ribosiana na makuya raboshenenaya. Tunakataa kila roho zote za ulegevu, tunazikataa kwa jina la Yesu. Kila roho zozote za uzio tunazikataa, kila roho zozote tunazikataa kwa watendakazi. Roho sambaratishi tunazikataa katika jina la Yesu. Roho za kugawanyika kanisa tunazikataa kwa watendakazi wa kanisa hili katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rasia raba, rasia mama, rafakuya, reboshenena, riska papa, yanto ribo, siana mamaya, yanta maina makuya, mayeto masia mawa. Sherimo yeta makuya, rasipodia, yena masia. Mwombe wewe, omba, omba, omba kwa mzigo, omba, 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 omba. Hao watendakazi wana uwezo mkubwa wa kukufanania wewe ufanikiwe kwenye vita yako. Hao watendakazi wana uwezo mkubwa wa kusaidia wewe ufanikiwe kwenye changamoto yako, hilo hitaji unalolitaka kupitia watendakazi. Mungu analiachilia, Mungu analiachilia. Rashera basia Ramo kuriata sherera mama mama siana rebo bosiata makuya sheribo bosiana mama eto ribo kuya shere baba siana rasiko padia eto ribo sia rama mayato rimo shere na mama siato makuya rabo shere na baba rabo siana na baba baba riska papayata. Thank you, Lord Jesus. Rimo sheriosia riko kuyata sibo bobo siana na baba rebo sherena rasko papa sherimo siana na katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rama mama shereba rama masiana baba rama mama mashira baba rasiko taya mama ushire bobosia na mamasia rabobosia baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama watendakazi wakiwa kinyume na mchungaji, yani na kuhani, kuna hatari kubwa ya miungu miwili kuabudiwa kwenye hekalu moja. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie. Tunaenda kukataa roho ya watendakazi kwenda kinyume na kuhani. Ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Kutoka 32, unaona vile wana Israeli pamoja nao wakina Haruni walikuwa ni watendakazi pamoja na kuhani Musa, lakini kuna wakati hao walimgeuka kuhani, na walivyomgeuka kuhani nini kilitokea? Walitengeneza mungu wao, walimtafuta ndama wakamtengeneza mungu wao, wakaacha tena, wakaona Musa kama mungu wake haeleweki, wakaachana naye. Hao ambao mwanzo tulikuwa nasema ni makuhani ambao walikuwa wanamsaidia Musa. Haleluya. Watendakazi wakigeuka, kuna hatari kubwa ya watendakazi kuwa na mungu wao, kuingiza miungu ya kigeni na mibaya kanisani, kuanzisha miungu yao. Kama walisapotiana wakaanzisha miungu yao huko, wakateka wana Israeli wote. Kwa hiyo tunaenda kukataa roho yoyote, roho yoyote kwa watendakazi yoyote, kuanzia watendakazi waliopo na watendakazi ambao Mungu atawainua hapo baadaye. Tunaenda kukataa kanisani kwetu roho ya kumgeuka kuhani, roho ya kumgeuka kuhani. Unakataa kabisa, unakataa kabisa, unakataa kabisa, unakataa kabisa. Ondoa hiyo roho ya mageuka, ondoa hiyo roho ya kumzunguka kuhani, ondoa hiyo roho ya kumgeuka kuhani, ondoa hiyo roho, ondoa, ondoa hiyo roho, ondoa, ondoa hiyo roho, ondoa. Kataa katika jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu. Tunataka muunganiko kati ya watendakazi na kuhani, tunataka muunganiko kati ya watendakazi na kuhani. Tunakataa roho ya mzunguko, tunakataa, tunakataa, tunakataa.
Sasa tunaamini maombi ni akiba, lakini kuanzia sasa kanisa la utimilifu wa Kristo hakutakuwa na mtendakazi yoyote atakayemzunguka mchungaji, atakayemsema vibaya mchungaji, atakayesema chochote kwa mchungaji, atakayejiinua kuliko mchungaji, atakayejipa utukufu kuliko kuhani wa mahali hapa. Rashere babasia ramakuya. Haijalishi kwamba huyo mtendakazi ana neema kubwa kuliko kuhani wa mahali hapa, haitajalisha, bado atashuka tu, bado atashuka tu. Yesu, tunakataa kila kujiinua rabasia, kila roho ya kujiinua kinyume na kuhani wa mahali hapa tunaikataa, tunaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho tunaikataa, hiyo roho tunaifuta. Rabashena sianto makulia, hakutakuwa na kumgeuka, hakutakuwa mashemasi wataenda sawasawa na kuhani wa mahali hapa, wainjilisti wataenda sawasawa na kuhani wa mahali hapa, watu wa maombi wataenda sawasawa na kuhani mahali hapa. Hata kama ni nabii, Bwana anakusemesha mambo mengi, unaona vitu vingi kuliko kuhani wako, lakini hakutakuwa na kujiinua. Tunakataa. Hebu futa, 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 futa. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho ya masambaratisho, kataa hiyo roho, kataa, kataa, kataa miungu migeni, miungu ya kigeni kuingia hapa. Rabosherewa siato makulia rabashiana enamamasia eboshenenaya masiata rasianama rakoriata sherebobosia ramamasianana rebokuyata. Kama tumekubali kumtegemeza mchungaji kwa wakati wote, basi twende naye mpaka mwisho. Kusiwepo, fukuza hiyo roho, fukuza hiyo roho, kusiwepo na roho ya mgeuko, kusiwepo na roho ya mgeuko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa hiyo roho, iende mbali kabisa. Roho yoyote inayotaka kwenda kinyume na kuhani, roho yoyote sharababasia rebokulianta sheribosianta rababasiana rekokulianta sherebu, fukuza, fukuza kabisa. Huku unafanya na vitendo vya kufukuza hiyo roho, fukuza na mikono, fukuza kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakutakuwa, nasema ya. Hakutakuwa emasia na mama kwa watendakazi waliopo, wale watakaokuja miaka inayokuja, utimilifu wa Kristo tunaitamkia leo, hakutakuwa na roho ya mgeuko. Masia na mama, tutasema msemo mmoja, tutaongea msemi mmoja, tutaongea usemi mmoja. Rababasia, kuhani na watendakazi. Sherimo sianta rimo sianta kuya rimo shenena sianta makuya. Unajua ni nini? Ni nini kinachosababisha mpaka ninaona makuhani wakiingiliwa na watendakazi? Ni kwa sababu ya hili kimoja. Yaani mtendakazi yeyote ukianza, au mtu yeyote ukianza kufuatilia maisha ya kuhani wako, ukaanza kutafuta udhaifu wake, hapo ndipo roho ya kumgeuka inaingia. Unaanza kuongea, yeye mwenyewe anaponya, mbona yeye ana hiki, mbona yeye ana hiki, hizo mbona mbona hizo zinaanza chini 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 chini, alafu unaanza kujiinua, alafu utatuingizia roho ya kishetani kanisani kwetu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Hauna nafasi, hauna nafasi. Hiyo roho haina nafasi hapa. Hiyo roho haina nafasi hapa. Sisi usemi wetu ni kwamba katika umoja, inamaanisha kwamba kanisani kwetu tuna umoja kuanzia mchungaji na watendakazi na washirika na kila mmoja. Hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaenda. Raboshenena siana mama kuya risherebosia rasikopa yante ribosia yana mama sianta sherebobosianana riskopakoya yento masianana. Ungejua hili jambo lina ukubwa kiasi gani, na hisi ungeomba kwa mzigo sana. Ungejua hili jambo limebeba hatima ya maisha yako wewe. Yaani hatima ya maisha yako ipo kwenye hili kanisa. Kama kutakuwa na mgeuko, kama miungu lingine litaingia hapa, ujue hata maisha yako yatakuwa mabaya. Ndio maana nasema ungeomba, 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 Mungu angekupa neema ya kukufunulia wewe. Usingelala, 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 usingelala. Wakati Mungu aliponifunulia, niliamka, niliomba kuanzia saa 8 mpaka saa 11, na haikuwa kawaida yangu. Nilisikia moyo unachanika. Yeye na basia You Lord Jesus. Sherimo siana. Risko pakuya. Sherimo moyanta. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunakataa kila roho yoyote. Tunakataa kila roho yoyote. Roho ya miungu ya kigeni kanisani kwetu. Roho ya miungu ya kigeni kanisani kwetu. Tunaikataa. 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 Roho ya mgawanyiko kwa watendakazi. Roho ya mgawanyiko kwa watendakazi. Tunaikataa. Tunaikataa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho yoyote, roho yoyote kinyume na wewe Mungu, kinyume na wewe Mungu, tunaikataa. Roho ya maneno maneno tunaifuta, tunaifuta. Roho ya uongo tunaifuta kwa watendakazi, tunaifuta kwa watendakazi, tunaifuta kwa watendakazi. Roho ya chuki tunaifuta, tunaifuta, tunaifuta. Hebu maanisha, maanisha ninapoongoza hii ombi, maanisha, maanisha kweli. Roho, sema roho ya chuki, roho ya chuki tunaifuta, tunaifuta. Roho ya wivu, roho ya wivu tunaifuta, tunaifuta. Roho ya mgawanyiko, roho ya mgawanyiko tunaifuta, tunaifuta katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Rama sherebo. Na sasa hakutakuwa na roho yoyote ya tofauti kanisani kwetu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na roho yoyote ya tofauti kanisani kwetu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na roho yoyote kwa watendakazi katika jina la Yesu. Wote tutasema usemi mmoja. Wote tutaongea usemi mmoja. Wote tutasema usemi mmoja. Sherama siana makuya. Rabo sianto kulianta. Ombi letu la pili, Mungu ainue watendakazi. Mungu ainue na kuleta watendakazi wenye moto wa kazi ya Mungu. Haleluya. Mungu atuletee watendakazi wengine zaidi, na waliopo wainuliwe zaidi, wale wenye moto wa kimungu ndani yake. Kama ni mwombaji, basi awe na moto kweli kweli, moto wa Mungu hauzimagi, moto usiozima, sio moto wa msimu, moto wa muda wote. Wakati anaona mambo yaendi anaomba, kwa sababu yeye ni mtendakazi, anategemewa kwenye kanisa kama mwombaji. Mungu ampe moto wa kuomba. Wakati anaona mambo yake yaendi, yeye anaomba. Wakati nini, yeye anaomba tu, moto wa Mungu wake ndani yake. Kama ni mwinjilisti, moto wa kuhubiri wake ndani yake. Kama ni mwimbaji, moto wa kuimba wake ndani yake. Kama ni mpigaji vyombo, moto wa kufanyia hiyo kazi uwepo ndani yake. Kama ni shemasi, moto wa kufanyia kazi uwepo ndani yake. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea watendakazi. Utuinulie watendakazi. Utuinulie watendakazi. Utuletee watendakazi wenye moto wa Mungu ndani yao, wenye moto wa Mungu ndani yao, waombaji haswa, waombaji katika kweli, manabii haswa, manabii wanaoona katika kweli, wainjilisti haswa, walio na utayari wa kufanya hiyo huduma katika kweli, waimbaji haswa, walio tayari kuimba katika roho na kweli, oh, wapigaji haswa, walio tayari kutumika katika kweli, mashemasi haswa, walio tayari kufanya hiyo huduma katika kweli. Nenda mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana, rimo shereborosia, mwambie Bwana, tunaomba tuinulie watendakazi Baba, tuinulie watendakazi, watendakazi pamoja na wewe, watendakazi pamoja na wewe, wenye huo moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu. Hata kama unaona mambo hayaendi, wao wafanye tu hiyo kazi, wao watende tu hiyo kazi. Hata kama unaona mambo yameyumba, wainjilisti ambao hata kama hamna vyombo, hata kama hamna vyombo vya kufanya uinjilisti, watapita house house, door to door, kuwaleta watu kwa Yesu, door to door, kuwaleta watu kwa Yesu. Sio mpaka apewe mic. Mwinjilisti mwenye utayari ambaye ataweza kutembea nyumba hadi nyumba, ambaye akikutana na mtu ni kama kaona fursa tu, akimuona tu anasikia amwambie Yesu anakupenda. Huyo mwinjilisti huyo ndio tunamuita kanisani kwetu. Oh, masianana rabasherela rapoko yanta ribosianana. Tunaomba kwa ajili ya shemasi. Yesu, tuletee mashemasi ambao wakiona mambo hayaendi sawa kanisani, yani mtu anakosa tu amani, anasikia aone raha ndani yake, mpaka aone watu wamekaa kwenye nafasi yao, mpaka aone watu wamekaa wametulia, mpaka aone watu wana furaha, mpaka aone hao watu, hao mashemasi hao ndio tunawaita katika kanisa letu. Tuinulie Baba, tuinulie Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rasapala raboshenena rakokulianta ribosianana yetoriboshe rasikopa yetorababa siananama yetoribo anakurianta. Hao waombaji hao hata akitembea anasikia kuomba tu, yaani yeye ni kuomba tu. Na muombaji mzuri ni yule anayeombea wengine, ni yule anayeombea wengine. Hao ndo tunawataka, hao waombaji wa hivyo ndo tunawataka katika jina la Yesu. Yera babasia rababakuya emoshenenaya, mwenye moto, mwenye moto muda wote asikie kuomba. Huyo mwenye moto wa Mungu, huyo mwenye moto wa Mungu, huyo mtendakazi ndio tunamuita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rabo sherebo Ramosianta Rababa sherere rasikopa yanto ribobo siana na mama sherebosia riskopa kuya ramosheta siana na mama mayato rabo siana na siana mama siara kuya siara basia. Huo moto, huo moto Roho Mtakatifu unawaka kwa watendakazi. Huo moto huo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Shirimo siati kuya rababa sia rababa ramo sherene momosi emosia rababa sherebebosia rababa shente remomokuria riko kulianta sherebebosia. Hao waombaji hao ambao wakisikia kuna changamoto wao kwao ni kama tenda, hao ndo tunawaita, hao tunawaita. Tukisema kwamba sasa tunasikia kumwombea mtu fulani anapita kwenye wakati, huyo hana excuse, huyo anakuwa hana excuse, huyo mtumishi tena kazi huyo, huyo mtumishi huyo, huyo ndo tunamuita kanisani, huyo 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 ambaye hana excuse kwenye huduma, yani cheza na yote lakini sio kwenye nafasi yake ya huduma. Huyo mtendakazi mwenye huo moyo, mwenye huo moto, huyo ndo tunamuita, huyo ndo tunamuita, huyo ndo tunamuita. Rasherewasiana makuya lisko payanta sheribosiana naye rabosianto yemosia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilia Bwana kwa ajili ya watendakazi ambao Mungu anatuinulia, ambao hawatakuwa na excuse yoyote, ambao wataifanya kazi ya Mungu kwa mioyo tayari, wakati unaofaa na usiofaa. Shangilia Bwana kwa ajili ya hao watendakazi. Shangilia Bwana kwa ajili ya waimbaji wazuri ambao wao hawatachoka, hata wakisema wameimba vibaya bado ataimba tu. Shangilia Bwana kwa ajili ya waombaji ambao akisikia kuna changamoto, yeye kwake ni tenda hiyo, yeye kwake ni fursa hiyo, moyo wake unawaka moto, anasikia ombe. Shangilia Bwana kwa ajili ya hao wainjilisti ambao akikutana na mtu tu anasikia mwambie Yesu anakupenda, wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu, hata kuwa na uoga wowote, hata kuwa na hofu yoyote. Shangilia Bwana kwa ajili ya wahubiri wazuri, walimu wazuri, manabii ambao hata akitembea anaona, anaonyeshwa tu, hata kikiingia chochote kibaya kanisani anakiona kwa haraka ya kwamba hapana, kuna mtu ameingia hapa, huyo ni agent. Hao manabii hao, shangilia Bwana kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja tulikuwa kwenye darasa la utumishi. Kuna ushuhuda baba alituambia. Alituambia ushuhuda mmoja. Kuna mtendakazi kanisani, kameramani, aliingiza kanisani roho ambayo haikuwa ni roho nzuri. Na moja ya watu wanasaurika kwenye makanisa ni hao makameramani. Alituhadisia kiufupi hivi kwa habari ya kanisa lingine huko, alikuwa anatupa kama ushuhuda. Kwa hiyo nasikia ndani yangu tuombe kwa ajili ya cameraman Joshua Faida na Nehemia na wowote watakao kuja baada ya hawa, tuombe kwa ajili yao. Lakini pia tuombe kwa ajili ya praise team. Praise team. Moja ya sehemu shetani anajua kuitumia kweli kweli ni kwa praise team. Kuna roho inazungukaga kwa praise team. Yaani roho ya uzinzi huwa inazunguka. Simaanishi kwenye praise team yetu, hapana. Lakini sehemu nyingi kwa praise team kuna kuwaga na hiyo roho za ajabu zinazunguka hapo.
Na sisi tunaenda kuzuia hizo roho hazitakuwa kwenye kanisa letu. Na sisi tunaenda kuzuia hizo roho hazitakuwa kwenye kanisa letu katika jina la Yesu. Hiyo roho itaingia kwa kameramani wetu katika jina la Yesu. Hiyo roho itaingia kwa wapiga vyombo wetu katika jina la Yesu. Hiyo roho itakuwa hata kwa ambaye ana connect na PC na TV katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Tunamleta kameramani, tunaleta kameramani wote mikononi mwako. Tunaleta mikononi mwako kameramani wote. Tunakataa kila roho zote za kigeni kwa makameramani. Tunakataa kila roho zote za kigeni kwa makameramani. Tunakataa kila roho zote za kigeni kwa makameramani katika jina la Yesu. Tunaleta praise team mikononi mwako. Tunakataa praise team ya mazoea. Tunakataa praise team ya mazoea. Tunakataa mazoea katika hii huduma katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mwenyezi Mungu, omba kwa ajili ya hii praise team katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, Rabo Sherebosia Ramo Kulianta, tunamwombea. Ninaombea watendakazi, ninaombea makameramani, ninaombea makameramani wa mahali hapa, ninaombea wote wanaotumika kwa habari ya kushika kamera, ninawaombea katika jina la Yesu. Hakutakuwa na roho yoyote itakayowaingia, hakutakuwa, kwani itakuwa tofauti. Tunapata makameramani waombaji, tunapata makameramani waombaji, hao ndio tunawataka mahali hapa, wenye hofu ya Mungu, watakao kutumikia katika kweli, sio makameramani waliosomea, hapana, sio makameramani wenye ujuzi wanaokuja kufanya kama kazi, hapana. Tunataka makameramani wanaofanya kama huduma. Huduma emosiana eskotakulia reboshenenaya ramasianta rekokolianta sherimosiana naya katika jina la Yesu. Tunaombea praise team Baba, tunaweka wafu praise team Jehova. Hakutakuwa na roho ya mazoea kwa praise team, hakutakuwa na roho ya mazoea kwa praise team katika jina la Yesu. Tunaweka mikononi mwako wote wanaoimba, wote wanakwaya katika jina la Yesu. Hakutakuwa na lango lolote litakalofunguliwa la kuingiza miungu ya kigeni, la kuingiza maroho ya kigeni, la kuingiza roho za umbea, roho za uzinzi, roho za uongo, roho za udanganyifu. Hizo tunaziondoa katika jina la Yesu. Hazitakuwa kanisani kwetu katika jina la Yesu. Hazitakuwa kanisani kwetu katika jina la Yesu. Sherimo sianta rebo kulianta kalibo siana sherele mamo siana baba, katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi letu la mwisho ni Baba tupake mafuta kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Kama umekaa na mtendakazi yeyote, shike mkono, ikiwezekana mpige magoti, alafu muombe. Hapo ulipokaa, kama umekaa na mtendakazi, na kama hujakaa na mtendakazi, basi yeyote weka naye pembeni, kwa unyenyekevu mkubwa mshike mkono, ikiwezekana pigeni magoti kwa pamoja, muombe. Ili ni ombi la kuomba, sio la kukemea, la kumwomba Baba kwa unyenyekevu kabisa. Aachilie mafuta mabichi kwa watendakazi, aachilie mafuta mabichi kwa watendakazi. Unaweza shika mkono ukapiga naye magoti ukamwomba Baba kwa upole, kwa upendo, kwa unyenyekevu. Shere baba siana mama, mwambie Bwana, achilia mafuta mabichi, achilia mafuta mabichi. Sherimo siana mai, achilia mafuta mabichi. Hayo mafuta yataondoa roho ya mazoea. Hayo mafuta yataondoa roho ya mazoea. Hayo mafuta yataondoa rimo sherebobobosia rama. Roho wa Mungu, mwambie Bwana, achilia roho wa Mungu kwa huyu mtendakazi. Achilia roho ya hekima kwa huyu mtendakazi. Mwambie Bwana, mpake mafuta Bwana. Kama unajua huyo mtu ni mwimbaji, mwambie Bwana, mpake mafuta mabichi kwenye kinywa chake. Kama uliye naye umemshika ni mwalimu au nimwambie Bwana, mpake mafuta katika huduma yake. Hebu muombee kutoka ndani ya moyo wako, muombee like unajiombea mwenyewe. Bwana, achilie mafuta mabichi. Unajua nini? Wakati ninaomba kwa ajili ya hii watendakazi, Mungu aliniambia kitu kimoja. Unapomuombea mwenzio, Mungu anazalisha kitu ndani yako. Iko neema mpya Bwana ana